Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia moja kwa moja kiganjani kwako. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza kutoka maeneo gani Tanzania. Kama ni nje ya Tanzania, basi niandikie unatoka nchi gani, nami tutaweza kushare mawili matatu kutoka huko sehemu uliko, kuweza kujua ni nini ambacho kinachoendelea kupitia chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi, kama ambavyo wenyewe wanapendwa kuitwa hivyo na wanajisikia furaha na amani kabisa. Na unafahamu ubora wao sasa hivi ulivyo, ukiachana na kule klabu bingwa barani Afrika ambako waliweza kutolewa, lakini wenyewe wanasema kwamba walitoka kibabe, yani kibingwa kabisa, baada ya kuweza kumgaragaza Kaizer Chiefs mabao 3-0 hapa nyumbani Tanzania. Lakini kule kwao waliweza kupigwa magoli 4 kafu kabisa yenyewe, lakini mwisho wa siku aggregate zikakataa kabisa mnyama Simba kwenda nusu fainali, na Kaizer Chiefs wakaweza kunyanyua ndege na kuweza kwenda nusu fainali. Sasa unafahamu upana wa kikosi cha Simba sasa hivi, namna ambavyo kimesheheni kikosi cha mabilioni ya pesa, kikosi cha wachezaji wenye ubora wa hali ya juu ambao unawapa wachezaji wengine changamoto, hususan wachezaji ambao wanatoka nyumbani hapa Tanzania, yani wachezaji wazawa, wanakuwa wanakosa namba ya kuweza kudumu kabisa ndani ya kikosi hicho, na wengine hata baadhi wa kimataifa wamekuwa wakiweza kukosa namba ya kudumu. Mfano mzuri kama Bernard Morrison, unafahamu machachali yake pia na yeye shughuli yake inavyokuwa ndani ya uwanja, lakini namba ya kudumu imekuwa ni tatizo kabisa pale Msimbazi. Wapo ni wachezaji wachache na baadhi ambao namba zao ni za kudumu, kama kina Aishi Salum Manula, kina Kapombe, kina Shabalala na wengine kibao, ambao hao pia hawana mbadala wao kutokana na viungo vyao kuonekana kama bado viko bora kabisa. Sasa unafahamu pia kama nilivyokuambia, ongezeko hilo limekuja kuleta kashikashi kwa sababu watu wengi wanatamani kuweza kushine, kuonesha viwango vyao, na benchi imekuwa ni kama tatizo kubwa sana kwa wachezaji wa Simba. Wengi wao baadhi kama kina Kagere na nini, viwango kama vina drop, vinashuka kutokana na kukaa benchi. Wewe unaweza kuwa ni moja kati ya shahidi kuhusiana na hilo. Sasa unafahamu ubora wa Rally Bwalya. Bwalya moja kati ya wachezaji ambao tunapenda kuwaita soft touch, yani ni mchezaji kama anacheza kama ataki, anagusa mpira, anasogea pale, anafungua nini, yani kama vile unamuona vile ninavyokuhadisia yani. Sasa unafahamu ubora wake Rally Bwalya na unafahamu shughuli yake, moja kati ya wachezaji ambao wakiwa kwenye box akipiga shoot kwa kuacha kama goalkeeper, ni kazi ngumu sana kwa sababu anastafutaga engo. Yani ni mtu kama tuseme, yani anaweza kucheza namba 6 japokuwa kukaba hawezi, lakini ni moja kati ya watu ambao mpira kizagazaga tu yeye iko nao na tayari ni kamba hapo tunasema sasa. Sasa ukosefu wa namba umeweza pia kumwasili Rally Bwalya kutokana na kuweza kuendelea kukaa benchi, anatokea kwenye michezo baadhi tu. Sasa hicho kitu wameweza kukiona TP Mazembe. TP Mazembe unaambiwa kwamba wameweza kuona ubora wa Rally Bwalya na kuweza kuwafikia na kuweza kuona kwamba aha, sasa ni nyakati nzuri kabisa kwa wao kuweza kuwa na mchezaji kutoka Simba. Sio mara ya kwanza kuweza TP Mazembe kuchukua mchezaji kutoka Simba. Nafahamu hata Mbwana Samatta kipindi kile anaenda TP Mazembe alitoka Simba na kwenda TP Mazembe. Kwa hiyo ni kama tu ni wana urafiki wa kuweza kuchukua wachezaji kutoka Simba. Sasa unaambiwa kwamba TP Mazembe wameweza kuthibitisha kumtaka Rally Bwalya na wako tayari kuweza kufungua mifuko. Na sasa kauli ya Rally Bwalya ndio inaosikilizwa. Rally Bwalya amesema kwamba yeye ni kweli ameweza kuzipata hizo taarifa na yeye yuko tayari kwa sababu TP Mazembe ni timu kubwa na ni sehemu nzuri kwa kuanzia soka lake kwenda kimataifa zaidi, na amemtolea mfano mzuri Mbwana Samatta ambaye ni mchezaji wa Tanzania ambaye alipita TP Mazembe na kusema kwamba hiyo pia ni nafasi nzuri na kwamba yeye aweze tu kuzungumza na mabosi wa Simba kuona namna gani ambavyo wataweza kumaliza, kwa sababu yeye bado ni mali ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba akithibitisha, basi Rally Bwalya ataweza kutimkia zake TP Mazembe. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.